Mimi naitwa Daktari Alex Wenati kutoka idara ya sayansi ya chakula na uchakataji wa mazao. Kwenye huu mkusanyiko tumejifunza mambo mengi ambayo yatatusaidia sisi kama wakufunzi kuwawezesha wanafunzi wetu kupata kile ambacho wanakihitaji hapa shuleni, hapa chuoni. Zamani kumekuwa na curriculum zimekuwa zikiwa developed kila mwaka, kila baada ya miaka mitatu mitano zinakuwa developed, lakini unakuta kozi inakuwa imejaa sana tofauti na ambavyo tunafanya sasa hivi. Sasa hivi tunataka develop curriculum ambayo itamwezesha mwanafunzi anapotoka hapa anakuwa na hands on skills za kile ambacho amejifunza hapa na anakwenda moja kwa moja kukitumia katika maisha ya kawaida kule anapokwenda. Kulingana na kwamba ajira sasa hivi zimekuwa chache sana, kwa hiyo curriculum inawataka iwawezeshe wanafunzi anapotoka hapa hata bila kuajiriwa anaweza kufanya mambo yanayohusiana na kile alichojifunza na akaweza kuendeleza maisha yake vizuri zaidi. Tutafanikiwa, ingawa tunaweza tukachukua muda kidogo, manake mahitaji yamekuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo kwa namna tunavyokwenda, kwa jinsi tutakavyoendelea huku mwishoni tutakuja kufanikiwa.
Wito wako ni nini kwa washiriki ambao wanashiriki kwenye warsha?
Na washauri washiriki wayafanyie kazi ambayo wamejifunza, kwa sababu yanatofautiana kidogo na vile ambavyo tulikuwa tunafanya, lakini wakiwekea mkazo wakayafanyia kazi yatasaidia hapo baadaye, yatawasaidia pia na wanafunzi wetu ambao tumekuwa tukiwafundisha hapa chuo. Kama tunavyojua tupo kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo hii digital marketing ambayo imeongelewa hata kwenye mafunzo haya itatusaidia sisi walimu pia katika kuwafundisha wanafunzi wetu, lakini wanafunzi pia watakapokwenda kwenye maeneo yao ya kazi itawasaidia pia, kwa sababu watakuwa hawatategemea sana kufanya yale yale tu ambayo wamejifunza darasani, lakini pia watatumia uwezo, uzoefu walioupata hapa chuoni kutumia hiyo teknolojia ambayo wameipata. Kilimo kina nafasi kubwa katika ulimwengu huu wa digital marketing, kwa sababu mazao yanayozalishwa na kazi zinazofanyika pia zinategemea sana uwepo wa digital marketing, tofauti na hapo zamani ambapo tumekuwa tukienda tu kwa namna ambavyo kila mmoja amewezeshwa kujifunza, lakini huku tunakokwenda sasa ulimwengu wa digital marketing utahitajika sana ili kuwawezesha wanafunzi wetu na wale wengine ambao wapo kule mtaani waweze kufanya mambo ambayo yanatakiwa sasa katika ulimwengu wa sasa. Mimi ninaiomba management ituwezeshe zaidi kwa sababu hawa ambao wamepata haya mafunzo ni wachache sana. Kwa hiyo kama ikiwezekana tupate muda zaidi wa kujifunza ili tuweze kuwa up to date, tupate mambo mengi zaidi ya kuwafundisha wanafunzi wetu, tofauti na hivi sasa ambapo ni wakuu wa idara tu peke yao ambao wapo hapa, lakini kule idarani tuna watu wengi ambao hawajapata haya mafunzo. Kwa hiyo tukipata muda na sisi tuliojifunza hapa tukawaelekeza na wenzetu kule, itasaidia sana katika kuendeleza ili gurudumu la elimu katika chuo chetu. Competition kwa namna hiyo tunaweza, ingawa bado tutahitaji kuwa na muda mrefu zaidi ili tuweze kucompete na vyuo vile ambavyo vilianza hii teknolojia mapema. Sisi tunaoanza sasa hivi tunakuta tayari wenzetu wapo kwenye cruising, tayari wanatembea. Kwa hiyo tutahitaji muda kidogo ili tuweze kucompete, lakini kwa kuanza tunaweza tukaanza, alafu baadaye tutawakuta. Changamoto haziwezi kukosekana kwa sababu watu tulikuwa tumezoea tunafundisha kwa namna vile ambavyo tulikuwa tumewezeshwa hapo kabla. Kwa kila kitu kipya kinapoingia mahali fulani, changamoto huwa hazikosekani, lakini tutaendelea kuzipunguza hizi changamoto ili wale tunaowafundisha wafikie malengo yao kama ambavyo chuo na serikali kwa ujumla inahitaji wafikie.
Naitwa Benin Alfred Temba, ni mhadhiri mwandamizi katika koleji ya Veterinary Medicine and Biomedical Science, yani rasi ya tiba za wanyama na sayansi za wanyama. Ni Mojawapo katika timu ya tunaofanya review, tunaoangalia na kutengeneza curriculum ambao ni mpango madhubuti katika programu ya HEET ambao unalenga kuboresha mafunzo na kuhakikisha kwamba wanafunzi tunaowatoa katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine wanakuwa na muunganiko zaidi na jamii na maendeleo, na ikizingatiwa kwamba chuo chetu ni cha kilimo, basi kuhakikisha kwamba wanaenda kwenye hiyo sekta wakiwa wameiva zaidi. Kwa sasa tuko katika mafunzo haya ambayo yanaendeshwa na Ruforum, ambayo ni mtandao wa vyuo vya Afrika katika kuboresha vyuo, na tumejifunza mambo mengi, lakini katika hili swala la uboreshaji wa mitaala yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukasema kwamba imeendelea kutujenga zaidi. Kwa mfano, katika suala la kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanakuwa na muunganiko mzuri na kazi, kwa maana kwamba wanaunganika na industry tunasema. Tumeonyeshwa jinsi ambavyo tunaweza tukaboresha hii mitaala kwa kufanya tafiti zetu tukianzia viwandani au tukianzia kwenye kazi ambazo wanafanya, na kisha tukafanya kwa kurudi nyuma ili tuhakikishe kwamba mwanafunzi tunayemtoa basi tunamuelekeza moja kwa moja kwenye kuimudu na kuifanya vizuri kazi ambayo anaenda kuifanya. Kwa maana, kwa mfano, kama mimi ambaye labda ni mtaalamu wa mifugo, natakiwa katika kutengeneza mtaala niende nijaribu kuangalia daktari wa mifugo alipo labda kwenye shamba la mifugo au serikalini, ni kazi zipi anazifanya, ni majukumu yapi anakabiliana nayo, alafu nijaribu kuangalia elimu ambayo tunaitoa hapa tunaweza tukaielekezaje na ikaenda katika kumwezesha kwamba siku akitoka hapa akienda labda kuwa kufanya kazi kwenye shamba fulani, kufanya kazi mtaani, kufanya kazi serikalini, elimu aliyoipata inakuwa moja kwa moja inalenga kumsaidia kufanya yale aliyoyafanya. Na pia mafunzo haya yametusaidia katika zama hizi ambazo tunafahamu kwamba mwamko wa elimu umekuwa mkubwa kufuatia uwepo wa elimu bure kwenye sekondari, wanafunzi wamekuwa wengi. Kwa hiyo hata hivyo imelazimu vyuo na vyenyewe viwe vinapokea wanafunzi wengi. Kwa hiyo mafunzo haya yametusaidia kwa sasa hivi kujua kwamba ni namna gani tunavyoweza kuwapokea na kuwahudumia wanafunzi wengi kwa wakati mmoja. Kwa mfano, wanatuelekeza mbinu ya kuwafundisha wanafunzi kwa vitendo zaidi, kuwafundisha wanafunzi kwa makundi, kuwafundisha wanafunzi kwa kuwapa kazi na katika makundi mbalimbali na kuwakagua. Kwa hiyo hii inasaidia kwamba sio muda wote kwamba tunatakiwa tukae na wanafunzi darasani. Tunakaa na wanafunzi darasani, tunawapa tu mwongozo, tunawapa utambulisho, lakini mambo mengi tunayafanya zaidi kutokea shambani, kutokea yale maeneo ambayo wanafanya mafunzo kwa vitendo. Lakini pia mafunzo haya yanatusaidia kuweza kujua kwamba tunatakiwa tuwe na ukaribu na wanafunzi, sababu pamoja na mambo ya jumla yanayoweza kuwa kwa wanafunzi, mwanafunzi mmoja mmoja anaweza akawa na mahitaji tofauti. Sisi tunapata wanafunzi wa aina tofauti, wa umri tofauti na kutoka mataifa tofauti. Kwa hiyo hii inatusaidia kujua kwamba pamoja na ujumla wa mitaala yetu kuna umuhimu wa kuwa na wakati na nafasi ya kudili na mwanafunzi mmoja mmoja, kujihusisha na mwanafunzi mmoja mmoja, hasa wale ambao tunaona kwamba wana uhitaji au wanaweza wenyewe wakawa na kusaidia, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanakuja tayari wana ufahamu fulani, wametokea kazini au wametokea nchi nyingine, wana uzoefu fulani. Hawa tunawachukua kama namna ya ku share experience na wanafunzi wenzao ili watusaidie. Lakini kuna wanafunzi pia wanakuja pengine kwa walikotokea masomo mengine yanakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunakuwa na nafasi ya kuwa nao, kuongea nao na kuangalia ni kwa namna gani sisi tunaweza tukawasaidia mmoja mmoja. Na hivyo mitaala tunayotengeneza sasa hivi tunahakikisha kwamba inatoa nafasi ya mwanafunzi mmoja mmoja kujulikana na kujua kwamba ni namna gani ambavyo anaweza akasaidiwa ili malengo yaweze kutimia.